Guys, the world is wicked. The world is very, very, very wicked. Sababu this is Wambui, Beth Wambui from Gatundu. Huyo mwanamke kunasemekana that alikuwa ameenda Kimunyu Shrine kuomba, na si ati ni mara yake ya kwanza. Hapa ni mahali ambapo amekuwa akienda kuomba, and according to the story kunasemekana anaendanga kuomba na anarudi. And so Beth ikafika on date 16th January na akasema sasa acha aende akaombe, although alikuwa anaenda kuomba kule for 3 days. Na akiwa katika ile hali ya kwenda kuomba, kunasemekana kuna mtu alikuja na akamuita, wakaenda to a certain place, although the same same place ni mahali kwa kuombea pia. And so on date 18 Beth went missing, kukasemekana aonekani na watu wakaanza kushughulika kumtafuta. Let me take you back first, sababu kunasemekana Beth she was a single mother of 44 years. Na alikuwa anakaa na babake sababu mamake alikuwa amesha waacha pia. And so aliamka na akaalert babake na yeye akaenda kwa maombi. But after some days kukasemekana Beth hakuwa anarudi na watu wakaanza kumtafuta, watu wakaripoti to the police station, na on date 18 watu wakaweza kumpata na mahali aliweza kupatikana, kunasemekana it was in a very deep place. Kunasemekana ni place yani unaangalia mtu akianguka pale, huyo mtu haezi rudi. But Beth si kuanguka alianguka, sababu wenye kumpata wanasema alipatikana akiwa na alama zenye zilikuwa zinaonyeshana huyu ni kuumizwa ameumizwa na huyu ni kugongwa amegongwa. But and next to Beth kulikuwa na chupa za mandawa fulani. So I think zile chupa zilikuwa zimewekwa pale na wenye kumshughulikia ndio kusemekane kuwa Beth ni kukunywa amekunywa ndawa akakufa. Lakini katika ile harakati kunaonekana after postmortem imefanywa, kunaonekana that Beth ni kugongwa aligongwa, na pia kuna mali alikuwa amevunjika. So huyu mtu haezi kunywa dawa akakufia pale alafu akuwe na alama za kugongwa. Hawa ni watu walikuwa wamemtime vizuri na wakajua anaendanga pale kuomba na wakajua sasa pale ndipo tutamalizia shughuli zetu na ndipo tutamalizia. But before that kunasemekana there is a one Sunday Beth was preaching in the church na kukatokelezea mhubiri mmoja mwenzake na prophecy, although I can say that it was a fake prophecy. Akasema that wenye wanajaribu kugawanyisha ile church watakufa after 5 days if they don't repent. And the same person akauliza Beth, on Beth, what do you see? We unasema nini? Woroiga atia? Beth akasema if that prophecy comes from God, kama hii prophecy inatoka kwa Mungu, acha ikatimie. You see? And after that, hata siku 5 hazikuisha, Beth akakufa. Beth akauawa. So it like yule mtu mwenye alikuwa anasema hivyo already they had planned. Ndio mjue hata kwa makanisa kumejaa ushetani. Hata kwa makanisa kumejaa ushetani, sababu yule mwenye kuprofesai na kuuliza Beth hili swali, mimi naweza sema huyo ndiye mshukiwa wa kwanza. Hata kama sio yeye alimuua, ni lazima ikue kuna kikundi kilikuwa kimetengwa ama kuna watu walikuwa wametengwa wa kukuja kumaliza Beth. Are you getting me guys? Sababu hii story ni weird. Aliweza kuuawa aje? Aliuawa saa ngapi? Sababu in the same same shrine kunaonekana kuna watu walikuwa pale wakiomba. Kwani Beth hakuweza kupiga nduru? Hmm? Kwani Beth hakuweza kuscream? Ama alifanywa nini ndiye akakuwa amemalizwa tu mara moja? Hmm? Na ni lazima ikuwe huyu si mtu mmoja, huyu si mtu mmoja mwenye kumaliza huyu mama. Hawa ni watu kadhaa, ni watu wawili watatu. Sababu kama angekuwa mtu mmoja, I think Beth angejaribu kupigana na yeye. Hmm? Na hii shida inaonekana imetoka pale pale kwa wenye kuhubiri pale, kwa wenye kuprofesai pale. Hmm? Hapo ndipo hiyo shida imetoka, sababu there is no, even though it is a prophecy, prophecy haitimiangi hivyo venye huwa tunafikiria ati you prophesied na ile kitu imetoka na mwenye ulitaja na ile kitu imetoka hata the days that you said. Are you getting me? So yule mwenye ile prophecy, huyo mtu anafaa angaliwe sana.
Huyo mtu anafaa angaliwe sana, asikuje wale wengine wamebaki wanne wakakufa. Wale wenye wamebaki wasikuje na wao wakafanya nini? Wakakufa. Sababu sasa huyu wa kwanza huyu wameondoa. Nje wale wengine wenye wameachwa na labda walikuwa kundi moja na Beth. Hope Beth anaweza amka kama leo aseme nilifanyiwa kitu fulani na nilifanyiwa na mtu fulani. Sababu sometimes tunaishi tuna blame sana serikali. Tuna blame sana watu wenye wanalida watu. Lakini sasa huyu ameuawa na washirika. Mimi naweza sema ni washirika sababu how did you prophesy about that? Even though it is a prophecy, prophecy does not, prophecy haifanyikangi hivyo watu wetu. Prophecy huwa haifanyiki hivyo. Hii ni kitu ilikuwa imepangwa vizuri sana na ikapangwa hadi mahali itafanyikia na ikapangwa itafanyika lini. Ati before arudi nyumbani that date 18 tunafaa tumumalizie hapo. Na mbona watu wanaenda kumaliza watu wakienda kuomba? Mbona mtae mtu ile siku yenye anaenda kuomba? Unajua huyo mtu alikuwa ameenda kuambia Mungu wake nini? Mbona muue mtu kama huyu mwenye ako na mtoto wanalea, mwenye anaangalia babake? The world is so wicked. The world is wicked. Lakini nayo place yenye wanaenda kuombea, this place is so weird. Hii si place ya kwenda kuombewa. Let people, wacha watu waache kusema, kufanya ati venye ati Jesus went to pray to the wilderness for 40 days. Sasa na nyinyi mnajipeleka mahali kama pale. Ile place inakaa weird, hata ikai kama place ya kuombewa. Ile place iko na giza na mambo mingi sana inaonekana pale. To the same place ndio imepatikana chupa ambayo ilikuwa imewekwa majina ya watu. Huyo pia ni mtu alikuwa ameenda hapo kuomba. Mtu anachukua chupa, anaandika majina ya watu na venye anataka ifanyikie watu na anawaweka kwa chupa. Ati wale watu wasiwahi fanikiwa, wale watu waishi maisha ya kuhangaika, wale watu wasiwahi fanikiwa kimaisha. Huyo ni mtu pia alikuwa katika lile kundi la maombi wenye wanaenda kule. Mtu tu anatoka kwake anaenda kuombea mtu fulani mambaya. Guys, the world is wicked. Dunia ni kuisha inaisha. Na hata kwako kwa nyumba, unaweza ombea kwako kwa nyumba na maombi ifikie Mungu. Unaweza ombea kwako sitting room na maombi ifikie Mungu. Unaweza omba hadi ukiwa kwa shamba ukilima na maombi ifikie Mungu. Guys, tuache kurisk maisha yetu sasa. Sababu saa hii mahali maisha imefika, kunaonekana people are not fearing to kill each other. Kunaonekana kwa makanisa kumejaa ushetani. So many people in the church but they are in the cult. So wale watu ni lazima watoe masacrifice. Na sababu huyu mtu hataweza kukuja kwako kwa nyumba, atakutime pale penye unaendanga. Alafu njia zenu ziache kujulikana. Acha kujulisha watu unaendanga wapi. Be a secretive person. Acha kutaka kujulikana sana unaendanga wapi. Acha kutaka kujulikana sana where do you meet. Be a very secretive person. Sababu once umejianika, maadui zako ndio wamejua unaendanga wapi. Hata kama unaenda mahali, enda mahali, lakini usizoee kuendanga mahali pamoja. Katika ile kituo moja pale ndipo utakapofumaniwa. Tusizoee mahali pamoja guys. Ni kubaya. If this ni mtu alikuwa anaenda kuomba Mungu na amekufia kwa maombi, what is that? Na si wenye walifanya hivyo Mungu ajibu ile maombi huyu mama alikuwa anaomba Mungu awatwange viboko. It's so painful, it's so weird. Mama kama huyo kukuwa amekufa tu hivyo. Ni mama tu alikuwa pale kunyenyekea kwenda mbele za Mungu kuambia Mungu venye anataka. It's so painful, so painful, so painful. Sijui kwa nini watu wamepanga kuuana kama kuku. Sijui ni nini kinaendelea. Na that why tunaona watu wengi, mkiangalia to the social media guys, watu wengi sana 90% wanafuatilia uchawi. 90% wameingia kwa ushirikina. Sababu hadi makanisani kuna ushetani. So unaona, acha tu nifuate huyu mchawi atakuwa ananiambia kuna watu wanakupangia, kuna watu wanakuplania, kuna, you see, that what people have chose.
It's so painful. Na mimi sijasema watu waingie kwa ushirikina, mimi sijasema watu waingie kwa uchawi, hiyo nayo hapana. Mchawi amelaaniwa, but let us be secretive people. Acha kupeana secret zako kwa kila mtu, acha kuambia watu kwenye unaendanga, sababu sasa najaribu kufikiria Beth ameuawa nini, Beth amekufa nini, but guys, me I'm blaming mwenye prophecy, the one who prophesied. Huyu anafaa ajibu maswali kadhaa. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi. Thank you so much for subscribing to my YouTube channel. Thank you so much for tuning in. Nawapenda sana tena zaidi, and let us meet to the next video. Bye.